Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukaendelea na kaida ya 17 inayosema as-sualu muadun fil jawabi, swala huregeshwa katika jawabu. Mtu anapouliza swali, lile swali basi linaregeshwa katika jawabu. Tani yapendelea hii ni kaida anna aljawaba almujmal, ya kuwa jawabu litakaloletwa kwa mujmal. Mujmal ni kuletwa bila ya kupambanuliwa. Pana mufassal na mujmal, kama muqayyad na mubayyan ama mutlaq. Mithlu, mfano wa jawabu ambao ni mujmal, la naam, bala na ajal. Limekuja tu naam bila ya kuongezewa maneno hapo mbele, ama bala bila ya kuongezewa maneno, au ajal bila ya kuongezewa maneno, ndiyo jawab almujmal hili. Sasa jawabu hili idha jaa ba'da sualin mufassalin, linapokuja baada ya suala ambalo limepambanuliwa, lile swali limefafanuliwa vizuri, kisha likaja hili jawabu ambao ni mujmal, fa innahu, hakika hili jawabu yatadhammanu kulla ma fi suali kaannahu madhkurun fihi, litakusanya kila ambayo yako katika maswala kana kwamba yametajwa katika lile jawabu. Falau qila lahu, lau ataambiwa mtu ala wajhi listikhbari, kwa njia ya kutakwa habari, atalakta zaujataka, je wewe bwana umemwacha mkeo? Faqala naam, akasema ndiyo. Kana iqraran bihi, itakuwa ni kuthibitisha kwa talaka. Yuakhadhu bihi fi dhahiri, atapatilizwa, atahukumiwa kwa ile kauli yake ama lile jawabu lake katika dhahir ya kujibisha. Walau kana kadhiban, na ingawaje atakuwa ni mrongo, na hata kama atakuwa mrongo, na japo atakuwa ni mrongo, maadamu alisema naam baada ya kuulizwa, basi huwa ile talaka imepita, kwa sababu hakuna mtani wa nini talaka. Kwa hivyo la yahtaju almujibu ila takrari alkalami almufassal maratan ukhra, mwenye kujibu hahitajiki kukariri tena maneno yaliyopambanuliwa kwa mara nyingine. Idha qala li indaka kadha, mtu katika kuthibitisha deni akasema mimi nakudai wewe pesa kadhaa. Faqala naam, yule bwana alioambiwa hivi nakudai pesa kadhaa, akasema ndiyo. Huwa ledeni analo. Au awalaisa alaika kadhaa, ama mtu akamwambia je, wewe sikudai pesa kadhaa? Yule akasema bala, kwani. Na hii bala huja katika nafi. Ikija nafi ndio inakuja bala, na ile bala ni harfu jawabin ya kuthibitisha kuwa kile cha nyuma kule kuweka taakidi ile nafi kuwa awalaisa alaika kadhaa, je mimi sikudai pesa kadhaa? Faqala bala, kwani manake wanidai. Au qala ajal, au akasema ndiyo. Fi surataini, katika hizi sura mbili ama hizi picha mbili, akajibu moja ya hizi jawabu mbili. Fahuwa iqrarun bima saalahu anhu, itakuwa ni kuthibitisha kwa lile alouliziwa ama alomuulizia. Bima saalahu anhu, kwa alilomuulizia. Kwa hivyo mtu anapoulizwa basi yuatakiwa jawabu lake liwe ni la kuzingatiwa kabla ya kujibishwa, kwa sababu akitoa jawabu Itaregeshwa katika lile swali ambalo aliweza kuulizwa. Hata katika biashara mtu akaulizwa, je, wataka hii bidhaa ama nikuuzie? Akasema nataka ama niuzie, basi itakuwa ile bei imefanyaje? Imetimu na imepaswa kati ya hawa watu wawili. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya kulike, sehemu ya kucomment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Na jazaa ya kheri kama hii iwaregelee mashekhe zetu, wazazi wetu na walatangulia katika Darul Haqi. Allah awasamehe, aweke pema pamoja na wema, na sisi atupe husnul khatima inda almaut, kupendana, kushikamana, kushirikiana. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila alliqa.